SAVP TV, pamoja katika ukweli.
Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Job Ndugai ameandika barua ya kuomba kujiuzulu nafasi yake ya uspika. Barua hiyo ameiandika mara baada ya kuongezeka kwa shinikizo la kutakiwa kujiuzulu kwake baada ya kutokea msuguano kati yake na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Hii ndio barua ambayo Spika Ndugai ameandika kwa katibu wa Bunge kuomba kujiuzulu. Lakini hatua hii imepokelewa vipi na wakazi wa mji wa Dodoma?
Kifupi sijalipokea vizuri sana, lakini ni mambo ya serikali, ni mambo ya siasa, hatuwezi kujua. Kusema cha wao sijui ni mhemko, tunaweza kusema ni mhemko. Huu ni mhemko wa kisiasa na ni mambo ya kisiasa, tuachie wenyewe, wao ndo wanajua. Nadhani yeye binafsi ni mtu mzima, maamuzi aliyochukua yanaweza yakawa sahihi au sio sahihi kwake, lakini yeye ndo anajua kwa nini kaamua kufanya hivyo.
Lishaomba msamaha kwa Tanzania nzima, kwa wananchi wote, viongozi wa juu, tuseme sio nchi tu, mpaka mataifa yote yanaiangalia Tanzania. Kwa hiyo kwa maoni yangu mimi nisingependa ajiuzuru, lakini kwa kuwa kashajiuzuru, kwangu mimi najisikia vibaya sana, kwa sababu sio wa kwanza yeye kukosea au sio wa kwanza yeye kuteleza. Umeona, kila mtu anateleza na kila mtu anakosea.
Ingawa wachambuzi wa mambo walionya mwenendo wa msuguano kati ya mihimili hiyo miwili, hivi sasa wanaona hatua hii imekuja katika wakati muhimu.
Kwa hiyo kwa kweli taarifa hii ya kujiuzuru kwa Mheshimiwa Ndugai kwangu mimi naiona kama ni hatua muhimu sana. Ni hatua muhimu kwa sababu kubwa mbili. Sababu ya kwanza, ameonyesha ukomavu wa kisiasa, ameonyesha ukomavu wa kiuwajibikaji, lakini amesikiliza sauti za umma, amesikiliza sauti ya viongozi, amesikiliza sauti ya wana CCM ambacho chama chake tawala, wanasema nini na wanapendekeza nini, na akatii, akaamua kujiuzulu. Kwa hiyo hili kwa kweli ni hatua ambayo ni muhimu sana, na nadhani inatoa sura na mwanga kwamba sasa Tanzania tunaelekea katika siasa mpya. Hatukuzoea kwa kweli kuona mkuu wa muhimili kama wabunge anajiuzuru pale ambapo anafanya makosa ambayo yanaendana au hayaendani na utaratibu uliopo. Sasa hili alilolifanya kwa kweli ni hatua muhimu sana na ni ya kupongeza. Lakini jambo la pili, kujiuzuru kwa Mheshimiwa Ndugai maana yake ni kwamba tunaelekea katika ukurasa mwingine ambao sasa bunge huenda likaanza kufanya kazi kwa ajili ya watu, sio kazi kwa ajili ya maslahi binafsi, sio kazi ya kupanga makundi, sio kazi kwa ajili ya kumkwamisha fulani, kazi kwa ajili ya kutatua matatizo ya Watanzania, kazi ya kujadili hoja za watu, kazi ya kujadili barabara za watu, kazi ya kujadili afya ya watu, kazi ya kujadili miundombinu ya watu, kazi ya kujadili viwanda vya watu, kazi ya kujadili ustawi wa taifa, sio kupangana makundi wala kukashifu viongozi wa dola. Kwa hiyo hatua hii kwa kweli sisi mimi kama mchambuzi nilitarajia na nadhani hata juzi tulipendekeza kwamba kwa hali inavyokwenda na kwa namna ambavyo upepo umeharibika, heshima imeondoka, imani watu wamepoteza, kulikuwa hakuna uwezekano wowote kwamba bunge lingeendelea kufanya kazi kwa ufanisi akiwemo Ndugai mule. Kwa hiyo amechukua hatua muhimu kwa ajili ya maendeleo ya taifa, na kwa kweli ni njia na mwelekeo mzuri ambao tunaamini sasa kwa spika atakayekuja kulingana na taratibu za kichama na nini na za kibunge, sasa atakuwa ni spika ambaye anakuja kufanya kazi ya Watanzania, sio kazi ya kujijenga yeye kwa ajili ya chaguzi zijazo wala maslahi binafsi. Kwa kweli hili halina maana kwamba bunge sasa linakwenda kuwa kibogoyo kwa sababu ya kuondoka kwa Ndugai. Kilichofanyika kama unakumbuka, ni mienendo ambayo ilikuwa hairidhishi, ni mienendo ambayo ya utovu wa nidhamu, ni mienendo ambayo ya kumvunjia heshima rais, ni mienendo ambayo ya kuvunjia chama chake cha Mapinduzi heshima. Kwa hiyo kwa namna yote ile ilikuwa sio kazi ya kibunge aliyokuwa ameifanya.
Ni spika wa kwanza kujiuzulu nchini Tanzania, lakini sio jambo la ajabu, kwani spika wa bunge la Sudani Kusini Antonio Makana aliwahi kujiuzulu kutokana na shutuma za kutowasilisha ripoti ya ukaguzi ya mahesabu ya serikali ya nchi hiyo. Mimi ni Ronald Sonyo.
SAVP TV, pamoja katika ukweli.